E bwana, noma na nusu. Karibu sana kwa Entertainment Story bwana, mimi to be in 36. Karibu sana, big shout out to you ambaye umesha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe and then turn on notification, like, comment and share. Itakuwa imekaa poa tena zaidi ya poa sana sana. Karibu sana na leo na story ya kwake Yammi ambapo amenunuliwa gari na bosi wake Nandy, ambaye Nandy ndo mwanzilishi wa record label ya The African Princess. So siku ya leo kupitia Insta story ya Nandy ameweza kumzawadia Yammi gari mpya kabisa. Yes, gari mpya kabisa ambayo ameweza kumzawadia. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Nandy ameweza kufanikiwa katika mziki, lakini pia Yammi msanii wake ameweza kufanikiwa katika mziki. So ni mafanikio makubwa ambayo yameonekana kupitia mziki ambao wanaofanya. So ameweza kumzawadia na akaposti kupitia Insta story yake, huku maneno yakisikika Nandy akisema, msanii haya jua limekukwepa sasa. Ndo maneno ambayo yalisikika kwenye Insta story kama unavyoshuhudia hapo. Hiyo ndo Insta story ambayo Nandy aliposti today kuhusiana na Yammi kumnunulia ndinga kama unavyoshuhudia hilo ndinga jipya, si ndio? Moja kati ya gari kali sana. So big shout sana kwake, na utakumbuka tu Nandy sasa hivi yuko zake na Billnass, sasa hivi wako na mtoto wao mmoja. Yes man. Lakini pia kuhusiana na Yammi ni kwamba anahusishwa kutoka na Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi. So that's the story ambazo bado hazijawa official sana, lakini juzi tunakumbuka kwamba Mbosso alituma picha akasema, oh, hicho kitovu nitawakata mapanga. Hiyo story nilikuja nayo. Anyway, sio kesi, ni kuhusiana na Yammi kuweza kununuliwa gari na Nandy ambaye ni bosi wake. So hayo mafanikio ni mafanikio makubwa ambayo yapo katika record label ya The African Princess ya Nandy. So big shout out to Nandy, si ndio? Yes man, so that's the story kutoka kwao. Don't forget for subscribe BM 36 Media, subscribe and then turn on notification. See you next time, baby baby.